Katika sehemu yetu ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari, ambapo katika makala ya leo ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia Lilian Letting kutoka kijiji cha Simat, kaunti ya Uasin Gishu. Lakini licha ya kuwa mama wa watoto wawili, akiwa na umri wa miaka 30, aliamua kurejea shuleni na kuanza upya elimu yake katika darasa la saba. Mwaka jana alikamilisha masomo yake ya shule ya upili na kupata alama ya B-. Licha ya maisha ya ufukara, angali ana ndoto ya kutimiza ndoto yake ya kupata shahada ya uzamifu. Mary Kilobi ana taarifa hiyo kwa kina.
Mwambie nani asonge kando kidogo.
Kutana na Lilian Letting mwenye umri wa miaka 31, ni mama wa watoto wawili. Safari yake ya maisha imekuwa na milima na mabonde, lakini hajakata tamaa. Mwaka 2001 ndoto yake ya kupata elimu ilizimwa. Alishindwa kuendelea na masomo katika darasa la 8.
Maisha ikakuwa ngumu. Vile nilikuwa standard 8. Sasa vile ilifika kurejista watoto, sasa sikuweza kupata pesa, nikakaa nyumbani. Alafu hiyo mwaka nikaenda kufanya kazi ya kuchunga watoto mpaka 2005 nikaoleka.
Watoto tunakaa na watoto. Nikamwambia hakuna aibu, akakataa.
Mkwewe ndiye amekuwa akimhimiza katika safari yake ya kutafuta elimu.
Alafu siku ingine akakubali kama ameona.
Alimhimiza na kumwezesha kurejea shuleni mwaka 2009.
Nikamwambia enda shule, akaniambia ninaenda shule mama kweli namna hii, alafu watoto tunakaa na watoto. Nikamwambia hakuna aibu, akakataa. Alafu siku ingine akakubali kama ameona maisha yamekuwa ngumu. Nikamwambia enda shule alafu upate kusaidia watoto yako na kusaidia sisi kama tumezeeka.
Kwa msaada wa wahisani, alijiunga na shule ya upili ya wasichana ya Tulwo, kaunti ya Nandi.
Ikifika wakati wa kutuma wanafunzi waende shule nyumbani kuleta karo, sasa walikuwa wanapiga simu kwanza nyumbani wajue kama pesa iko ama hakuna. Sasa watu wa familia na shule na watu wa kijiji walinisaidia sana. Sasa nilipokuwa nikitumwa nyumbani, walikuwa wananiita shule, hata nikikosa pesa ya kurudi nayo shuleni walikuwa wananisaidia.
Licha ya changamoto alizozipitia katika shule ya upili, kiu chake cha kupata elimu kilimfanya asikate tamaa. Kutokana na bidii yake, Letting aliweza kupata alama ya B-, akikosea alama moja tu kuweza kujiunga na chuo kikuu. Sasa atalazimika kujiunga na chuo kikuu kwa mfumo wa kujilipia ambapo yeye na mume wake hawawezi kugharamia.
2014 nikafanya KCSE nikapata B- of 57 points, lakini kwa sasa sioni mwelekeo wowote kwa sababu sina karo ya kuendelea na masomo yangu, na nilikuwa nataka niendelee mpaka hata nipate PhD nikuwe profesa, kwa sababu ya familia hakuna kitu yenye wanaweza kunisaidia nayo.
Kutupia kwa mama.
Lilian ambaye ni mtoto wa sita katika familia yake kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, yadaiwa ni wa kwanza kuwahi kujiunga na shule ya upili. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.